Tunazo changamoto. Mbula pale nilifanya mkutano nikawaambia tuanze kidogo kidogo, tusisubiri sana tukasema kuna mtu anaitwa serikali atakuja, tuanze wenyewe. Nakumbuka wakati ule mkanikubalia, tukaanza kidogo kidogo. Mbula shule ya msingi tumekamilisha. Kwenye zahanati tulikuwa na changamoto hiyo hiyo. Hapa tukaanza na Silamila, na tumeanza na Silamila kwa sababu moja, Silamila tulianza tukawaambia anzeni kuleta mawe, tuchange, tupambane, tulete. Waliofika mahali fulani kaambia kuanzia hapa acheni tumalizie. Sasa nataka nikwambie mwenyekiti wetu wa kata, kila ntenda joro washika hena haba afunya hela abantu abo wakucheka ko chamirwa bisa wonke wanti anke bako chamirwa mwete te sompe mawe chamirwa nosa biza none nebone nataka nobalege na tena kahela na kwena mabati na kwena na simenti orowena noro na simenti orojashika hena kenkere kenkere mami haikonera kakanta na masimenti. Sasa lazima tuambie ukweli, hawa wananchi hawa wanataka huduma, hawataki maneno, si ndio jamani? Kazi yangu na wajibu wangu ni kusogeza huduma kwa watu. Nataka Matias, hii zahanati kwa umri wako, haya mambo tunaleta vitu Chamirwa iwe mwisho, iwe mwisho. Nataka nione ile zahanati inakamilika na vifaa vya kuleta kwenye hiyo zahanati. Nimenunua vifaa, nimeleta kontena zima liko pale. Mgao wa kwanza utakuwa wa Butinzya. Nataka tumalize hii zahanati, tuzungumze habari nyingine. Tulikuwa tunakuja hapa wanatuambia maji, nikawaambia habari ya maji itaisha. Leo tukisimama tunaona tenki limekamilika. Tukienda Silamila tunaona zahanati imekamilika, na Silamila imeanza kabla ya Butinzya. Ya Butinzya ni ya zamani, tatizo lake zikiingia Chamirwa. Tunataka hayo maendeleo. Kata kubwa kama hii ni lazima tuhame kwenye kuzungumza zahanati, tuzungumze kituo cha afya, mahali ambako watu watatibiwa, watafanyiwa operation na gari la wagonjwa lipo. Hayo ndio tunataka tuzungumze. Mpango tulionao, kila kata kuwa na kituo cha afya cha kujitosheleza. Huko ndiko tunakokwenda. Leo tunataka kujenga OPD mpya 56 kwenye wilaya nzima ya Bukombe, na hapa ni lazima ije.